Mjasiriamali. Huyo halali usiku mchana anahangaika, huyo halali usiku mchana anahangaika, ili watoto waende shule, ili watoto wapate kula. Huyo.
Habari yako mganga?
Sawa.
Kilichonikuta huko sikutegemea, nilifanya kama ulivyoniagiza, lakini sivyo ilivyokuwa.
Yaani ina maana yule mwenye nyumba aidha mimi amenizoea, yaani mpaka hataki kulipa kodi yangu yani. Sasa wewe niachie mimi, si nimekutuma wewe, mke wangu wamekukatalia kukupa hela.
Ndio.
Sasa ngoja niende mimi, moto atawashiwa, watajuta kupanga ile nyumba. Wewe nisikizie, wewe nenda ndani.
Sawa mume wangu.
Bora mama wewe na madishi yako kama natangaza nguo za mnadani nimekukuta. Maana hizi kwatu hizi nilikuwa natoa hapa napeleka nyumbani kwenu kule. Sasa hivi mama wewe unashinda kujionea huruma. Nimemwagiza mke wangu kwa busara tu na heshima kubwa. Nenda kwenye nyumba yetu ya zamani, kawakuta wapangaji, omba kodi yako. Anafika anaelezea kodi, nyinyi mnamjibu mnavyotaka nyinyi. Mama, unajua bei ya nyumba ile? Au unajua bei ya tofali pale au bei ya msingi pale? Unajua mimi nimepitia ugumu gani pale?
Hapana.
Hasa usichokijua mimi mafundi pale wamenibebesha tofali za bloku 10 mgongoni. Afu leo kirahisi rahisi tu mke wangu anakuja na kudai kodi, eti tunamwambia mimi sio kinaenda kirudi. Mama,
Mimi mke wako alikuja, nilimuomba hela, nilikuwa sina. Kwa hiyo nikamuomba mnipe hata wiki 2 nitawapa hela yenu. Mbona mwanzoni nilikuwa nalipa tu vizuri eh? Naomba tusaidiane sote, si binadamu jamani.
Mama, mimi sisaidii yatima. Mimi siko kwa ajili ya kusaidia watu. Umeelewa? Mimi nasaidia familia yangu. Familia yangu mimi nataka ile inenepe, niwasomeshe. Na ndo maana nyumba ile nikapangisha. Ndo maana yangu mimi ili nichukue kodi familia yangu ile. Sasa nakupa siku hizi 2.
Siku 2? Mbona ndogo sana?
Siku mbili. Sasa kesho jioni saa 12 nipo pale nyumbani kwako. Hauna hela wewe na dishi lako na machainizi yako tu mabamia hayo makabichi tu makalakala gani? Kanebo wewe.
Mama mjasiriamali, mjasiriamali, mjasiriamali.
Bora baba mchungaji nimekuona. Sasa ngoja. Joto. Sasa unajua kuna binadamu wanachotufanyia sisi wenye nyumba sio vizuri. Unaelewa? Mimi na nyumba yangu na imani unajua hilo. Ehe. Kipindi najenga watu hawajanichangia hata tofali moja, hawajui mimi nimetumia nguvu gani kujenga ile nyumba. Leo hii mimi naenda kudai kodi kwa mpangaji wangu. Mpangaji wangu mimi anakataa kulipa kodi. Eti ananiambia nimuongezee siku mbele.
Au unasalimia kwa wewe unafika unaongea ongea tu ndugu yangu. Salimia kwanza. Wewe heshima kodi mambo ni salimia ndugu yangu.
Sikiza mchungaji. Salamu hata ukipata mwisho wa maongezi sawa tu. Mimi yani kwa sababu hapa nimekasirika sana mtu kuto kunilipa mimi kodi yangu.
Sawa.
Ana sababu gani kuto kunilipa mimi kodi yangu?
Nani huyo kwanza unamzungumzia?
Mpangaji wangu pale, yule mama mwenye watoto wawili yule, ambaye watoto wake yule anasoma, wengine hata haeleweki, anauza uza maboga majani, maboga yenyewe yale pale utakuta mdogo amenyauka nyauka hata haeleweki.
Sikia nikwambia kitu kimoja bwana Nukta. Usijione kwa sasa hivi wewe umekuwa na maisha mazuri. Wewe mwenyewe nakufa ulikuwa kapuku mmoja tu. Kuna kipindi wewe mwenyewe ulikuwa umepanga kama wenzako. Wewe umepata nyumba zako za kupangisha, wengine unawachukulia kama mbwa.
Kama hajapata muelewe, sababu mama mimi namjua hali yake, maisha ni magumu, anauza mboga mboga za majani, sijui mchicha. Muelewe ndugu yangu, kama hajapata siku nyingine atakupa hela yako ya kodi ndugu yangu.
Wewe baba mchungaji wewe. Maisha anamtaka mama. Wewe baba mchungaji, wewe mimi wewe usinilagai kwa hivyo, wewe usinishawishi. Unaona kama una maneno ya busara ili mimi yaniingie, ili nimsamehe mama watu kodi, ili niongezee siku mbele. Hapana. Mimi msimamo wangu upo pale pale. Naenda nyumbani, nimwambie nikirudi na kutimua wewe na hayo majani yako tu maboga sio nini chaina sio mlenda huo.
Maandiko matakatifu yanasema hivi, mpende jirani yako kama nafsi yako. Kama unavyojipenda wewe, unatakiwa na jirani yako mpende hivyo. Hajapata yule mama namjua hana shida, siku akipata atakupa hela yako. Mbona una shida wewe ndugu yangu?
Wewe baba mchungaji, umesema maandiko yanasema mpende jirani yako, mpende mtu. Mimi niliowapenda wanatosha. Baba, mama, mke wangu, mtoto wangu na mimi mwenyewe inanitosha. Hao wengine hao mimi anyusu wakasie mbele.
Usiwe hivyo ndugu yangu, haya ni maisha tu. Wasaidie wenzako kama hawana
Wewe tulia kwanza wewe. Yaani mchungaji ulikuwa mwema mwema sana, kumbe na nyinyi wenyewe ndio mnaongoza kwa mambo mabaya nyinyi.
Ya hajapata atapata. Wewe siku mbili tunaanza kumfokea mtia hivi mbele za watu. Huo sio utu, unatakiwa una utu ndugu yangu. Uwe mtu mwema, mtu wa dini. Kwanza hata kanisani uende. Twende kwanza kanisani ndugu yangu.
We. Nitakubandika. Nitakubandika bamanda moja, bamanda ile ni kofi. Tena niache kabisa, toka.
Halali usiku mchana anahangaika, huyo huyo. Halali usiku mchana anahangaika, ili watoto waende shule, ili watoto wapate kula. Huyo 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 huyo. Asubuhi anahangaika kupata chochote, kutafuta ada ili mwanaye aende shule. Asubuhi
Shikamoo. Marahaba wanangu, hamjambo?
Shikamoo.
Marahaba, mmeamka salama?
Salama kabisa.
Naona leo mmejiandaa, mnataka kwenda shule.
Naenda shule na mtihani leo.
Ipo hivi wanangu, leo shule hamna kwenda. Ngojwike mwanangu, itabidi uende ukatafute kazi. Katafute kazi ya kubeba matofali au kubeba mkaa. Shani na kamsingi kangu hapa ka akiba, tukanunue ngano, tukanunue mafuta, tukanunue na kila kitu, tuje tupike nyumbani maandazi. Uingie mtaani ukatafute riziki. Na mimi huku nikipita kuuzauza mboga mboga, na huyu akifanya kazi zake huku, tukikutana jioni tunakusanya hela tupate kulipa kodi ya watu. Kwa hiyo leo shule hamna kwenda.
Lakini mama, sisi leo tuna mitihani na kesho, na hiyo mitihani ni ya muhimu kufanya, labda tungefanya kesho kutwa.
Mkienda kufanya huko mtihani, mkirudi huko mtalala wapi? Mtalala wapi? Cha kufanya hapa, naombeni muingie ndani mkabadilishe nguo, tuingie mtaani tukafanye biashara. Maanake hapa nimepewa siku mbili tuna jana na leo, na leo ndo siku ya mwisho. Jioni mwenye nyumba anataka hela yake. Kwa hiyo watoto, naomba msinichanganye, naombeni msinichanganye sasa hivi. Ingieni ndani, naomba mkabadilishe nguo, tuondokeni tukaingie mtaani.
Baba. Baba.
Mwanangu.
Samahani kwanza kidogo.
Anakuja.
Ah.
Ah, asubuhi vipi?
Ah, safi, shikamoo.
Marhaba, vipi hali?
Safi.
Naamka salama?
Ah, kumekucha sasa.
Ndio.
Eh.
Naona ushajiandaa msomi tena.
Ah, shajiandaa, nataka niende nikapambane sasa.
Sawa.
Eh.
Sawa, elimu bwana ndio kila kitu.
Sasa faza, kama nilivyokuambia jana kwamba leo kuna mtihani shule.
Ndio.
Kwa hiyo kuna mchango kidogo natakiwa shule tuondoke nao kwa ajili ya mtihani. Alafu vile vile nipate hata hela ya chai kula mchana, nauli. Kwa naomba unisaidie kwanza.
Okay, sawa mwanangu. Hilo limeisha kwa sababu kwenye swala la elimu baba yako mimi elimu huwa naipa kipaumbele sana. Kwa hiyo kwenye jambo hilo mwanangu, kuwa na amani.
Sawa.
Kuwa na amani kijana wangu. Kuwa na amani kabisa.
Ndio.
Nimesema mwanangu, inabidi natoa toa hela zangu tena huko wewe tena badala ya kuenda ukija kilichokupeleka shule elimu, wewe tena ukaenda kufanya mambo mengine. Hela hizi mwanangu, hiyo nikawa natupa tu hapa. Haya.
Sawa kazi.
Lakini kama ninavyokuambia, kapambane mwanangu, na unajipambania mwenyewe kwa ajili ya maisha yako. Leo nipo, kesho sipo. Elimu ndio kila kitu. Elimu ndio ufunguo wa maisha. Kwa hiyo mwanangu, nisipotezee muda. Leo ni siku ya mtihani, nenda shuleni mwanangu, kama nilivyokuambia, kapambane.
Ndio. Unajua baba, kuna wanafunzi wengine wanataka kusoma lakini ule mwongozo wa kusoma wanakuwa hawana mwongozo wa kusoma. Kwa hiyo babangu, mimi nakushukuru kwamba wewe ni mtu unayependa mtu anayesoma. Lakini baba,
No.
hapa nimeona wamenipa shilingi 10,000 baba, ili nisome bila mawazo, bila stress, ili nifaulu na mtihani kama nilivyokuambia. Natakiwa niwe nimekula nimeshiba babangu. Sio kesho nakuja muda huo labda nimefeli, unaanza kunisema kumbe nilikuwa nasoma na mawazo. Baba, nakuomba uniongezee 5,000.
Picha hilo, ondoa hofu, hilo limeisha. Mizali unaniahidi kwamba unaenda kupambana. 5,000 bwana, kwangu mimi ndogo, hata ungesema nikuongeze kama hiyo, lakini ninachohitaji kile unachokizungumza basi ukakitekeleze, ili mradi na baadaye kama Mwenyezi Mungu akikujalia, basi hii hapa mwana.
Nipe tu 5,000 baba.
Uje upoe jahazi ndio.
Basi sawa baba, ngoja nikampitie rafiki yangu Ngwajwike ili twende shule.
Sawa mwanangu, mimi nikutakie mtihani mwema. Ukapambane mwanangu. Haya, wai jembe langu, nakutegemea kijana.
Haina shida.
Haya mzee wangu. Haya.
Ngwajwike. Wewe Ngwajwike. Ngwajwike. Wewe Ngwajwike. Ngwajwike, Ngwajwike.
Huyu kwa leo mtihani atakuwa ameniacha.
Ngwajwike.
Atakuwa kaniacha.
Ngwajwike, Ngwajwike. Ngwajwike.
Wale wa mboga mboga, wale wa mboga mboga, mchicha, tembele.
Mandazi 100.
Maandazi.
Shikamoo.
Baba.
Mandazi 100.
Asante, hatuna hela.
Ngojeke.
Hey, mambo.
Poa, vipi?
Safi safi.
Nzuri za kwako?
Nzuri.
Ngojike, mbona kinyonge hivyo rafiki yangu, shida nini?
Sinajua mambo ya kodi, hata shule sijaenda. Nimetoka mtaani kutafuta kazi. Hapo unaponiona nimepata buku tu kama unavyoona. Kodi yenyewe sijui 40,000, sijui 50,000, sijui hata itakuwaje.
Sawa, kama ni kuhusu kodi usijali, umesikia? Kila kitu kitakaa sawa. Sasa ngoja tufanye kitu kimoja hapa, tufanye kitu kimoja, sawa? Eh? Na nakupa hii 50,000, unasikia?
Mm.
Hii ni 50,000, sawa? Eh?
Yeah.
Ehe, hii hapa ni 50,000. Kwa hiyo chukua kwanza hii 50,000, kama haitatosha utaniambia, sawa?
Sawa.
Haya.
Asante sana.
Ah, sawa, usijali. Kama haitatosha, narudia tena, usisite kuniambia, nitarekebisha, kila kitu kitakaa sawa.
Eh, sawa sawa. Sawa. Ah, nashukuru sana. Ah, asante sana. Nashukuru Mungu akubariki.
Amina, usijali, kila kitu kitakaa sawa.
Sawa sawa. Baadaye.
Ngojeke,
Sawa.
njoo mara moja. Hivi ni lini utakuwa na nafasi ili tuweze kuonana?
Ah, nitatazama hata kesho au kesho kutwa. Eh, majali wao wanasema tuombe Mungu.
Alafu majaliwa.
Eh, ndio.
Ah, sawa, haina shida.
Sawa sawa. Sasa takutafuta.
Haya.
Yaani unajua wewe ni mwanamke mmoja hivi mzuri sana hapo, haustahili kuishi maisha haya kawaida. Wewe ndio upate mtu kama mimi, uishi kwenye nyumba fulani nzuri. Unajua mimi mke wangu mimi yule pale simpendi. Unajua zile ndoa za kulazimishwa ndo ambazo nimekutana nazo mimi. Mimi unajua nimelazimishwa kuoa ndo nikamuoa nikaolewa. Ile sio mke wangu, ile bigi lile. Bigi lile na mimi ya wapi na wapi mimi. Sema basi tu.
Mama mjasiriamali, Mjasiri.